Hii kauli mbiu yetu ina maana kubwa sana. Tunaposema hivyo, maana yake ni kubwa kwa sababu hii katiba tulionayo hii inachezewa sana, dada Maria, inachezewa sasa hivi. Katiba haifatwi, sheria hazifatwi, watu wamekuwa wanaongoza kwa matakwa yao, vile ambavyo wao wanataka ndivyo ambavyo wanatuongoza. Na mimi mara nyingi huwa napenda kusema kutokana na kile ambacho nina uzoefu nacho, nasemea kwenye kile ambacho ninakifanya. Mimi katika shughuli zangu kama mnavyofahamu, sisi ni madereva, mimi ni dereva wa magari makubwa, na tumeanza kukutana na changamoto nyingi sana sana za haya ambayo ninakueleza. Kwa maana gani? Kwa maana sheria kwa mfano zimetuongoza sisi madereva twende vyuoni, tukitoka vyuoni tutapata certificate, zile certificate tutaenda kukata driving license kupitia hizo certificate zetu ambazo tumezisomea na kupewa kule vyuoni. Lakini sasa kinachokuja kutokea ni kwamba, ndio maana nasema watu wanaongoza kutokana na matakwa yao. Kama mnakumbuka au mnafahamu, kumekuwa na mwongozo mwingi wa kusema, unajua madereva wengi wa Tanzania wamekuwa hawakusoma hizo kozi za udereva. Wengi kumekuwa na kawaida ya watu kuletewa leseni majumbani kwao kwa kutoa rushwa, na wanaofanya hivyo ni jeshi letu la polisi. Jeshi la polisi limekuwa ndo kipaumbele kwa kuchukua rushwa za madereva ambao hawakwenda vyuoni kupata hizo certificate ili wakapewe driving license. Wao wanachukua hela wanawakatia leseni, na kwa sababu wamepewa mamlaka ya kuidhinisha, manake ukienda TRA ndo tunakolipa kodi wao. TRA ukienda, mimi ni dereva nataka leseni, wanakuambia tunataka trafiki wa kuidhinishe kama wewe unastahili kupewa leseni. Sasa ile idhini waliopewa jeshi la polisi la kuidhinisha dereva sasa apate leseni, wao wanaitumia kwa matakwa yao, kwa maana kwamba yeyote tu anakuidhinisha, ukimpa pesa anakupa leseni, unaondoka. Sasa matokeo yake imekuja sasa kuleta usumbufu kwa sasa hivi, na usumbufu ninaosema unatugharimu, na unatugharimu kwa sababu wao wameelekeza hela. Hapa katikati jeshi la polisi lilikuja na mambo ya kusema kwamba leseni zikahakikiwe, kila dereva aende akahakiki leseni, yani utoke na cheti chako ulikosomea na driving license yako uende katika kituo kikubwa cha polisi, mathalani kama vile pale polisi Chang'ombe usalama, umezoea kupaita usalama. Unakwenda pale na driving license yako na cheti chako, alafu wao wanakuhakiki kuona, je, hichi cheti kinaendana na leseni yako, ni kweli wewe ulisoma? Sasa hilo ni jambo rahisi sana kufanya hivyo, lakini wamekuwa wanatengeneza mazingira kwa matakwa yao ili wapate rushwa. Pale mimi nazungumzia pale usalama, ni sehemu ambayo mimi nimekwenda kufanya hicho kitu. Kinachotokea pale, dada Maria, ukienda kuhakiki unasumbuliwa na usumbufu unatokana na nini? Sisi madereva mara nyingi unajikuta umetoka safari, ukirudi hapa mjini labda una siku mbili, ya tatu unatakiwa uondoke, lakini kinachotokea ukifika pale utaweza ukapewa wiki nzima ya mzunguko wa hiyo kuhakiki, wiki nzima, jambo ambalo sasa linakupelekea inakuwa ni ngumu wewe muda huu, na unatakiwa ukapakie bandarini uondoke, urudi tena safarini upeleke mzigo, lakini wao wanakwambia wiki mbili uende. Haya, inapofikia mbaya zaidi, inapofikia sasa hatua ya wewe leseni yako imeisha, unaenda tena pale kurenew. Wao wamepewa mamlaka ya kukuidhinisha. Hayo mamlaka ya kukuidhinisha, sasa hivi wametunga tena sheria zao pale polisi Chang'ombe kwamba unawekewa milolongo migumu ambayo hutaiweza. Mwisho wa siku cheti unacho, wao walishahakiki leseni yako na wakakupa karatasi yao, na bado wewe watakwambia nenda tena darasani. Yani wao jeshi la polisi tena wanakwambia uingie darasani wakakufundishe, na hilo darasa sio la siku mbili, yani utaambiwa tutakupangia siku ambao labda unaweza ukapewa wiki mbili, wiki tatu, ndo utaitwa uende kwenye darasa Alafu baadaye hapo ukishamaliza hilo darasa ndo uwe wakupe sijui wakuidhinishe, sasa uende ukapate leseni. Wakati wewe umesoma chuo, umepewa cheti unacho, yani certificate unayo, umepewa na unaweza kwenda TRA wakakuidhinisha kwa kupitia certificate yako, ukaendelea na utaratibu mwingine wa kupewa leseni. Lakini hawafanyi hivyo, wanafanya kuweka milolongo ili wewe utoe rushwa. Kwani wanachotengeneza hapo ni mazingira ya kuchukua rushwa ya lazima, na ni lazima wewe utatoa rushwa kwa sababu una haraka. Dada Maria, una haraka kwa sababu hapa umefika leo, labda una siku mbili siku tatu, unatakiwa usafiri urudi tena kule unakotaka kwenda kupeleka mzigo, na utafanya nini na wewe? Kwa sababu unataka ile haraka nipate leseni, ndio hiyo unaambiwa toa 100,000 ili uweze pale. Nakwambia pale usalama polisi pale kuna kitengo cha usalama barabarani kwenye uhakiki wa leseni na kuidhinisha vyeti. Dada Maria, rushwa inatolewa kama njugu, unatengenezewa mazingira ya lazima utoe rushwa, na tunashindwa kuepuka kwa sababu ya uharaka. Mtu ana haraka, anataka kazi, manake ukishindwa, ukichelewa, unaambiwa basi utatafuta dereva mwingine apewe gari aondoke, wewe baki unashughulikia mambo yako. Sasa wengi wanapoteza ajira kwa mazingira hayo. Ukisema ukomae ndio hivyo, utasumbuliwa, utakosa ajira. Lakini sasa inabidi utoe rushwa ya lazima. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani pale usalama anayajua haya mambo, wametengeneza haya mambo. Hivyo vyenyewe vyeti vyao wanavyotoa vya uhakiki, wanavyosema vya uhakiki wa leseni wanavyovitoa sasa hivi imekuwa ni hela. Wengi madereva hawana leseni, hawana vyeti, wanaenda wanatoa 70,000 pale, unapewa hiyo barua ili uhakiki, kwa sababu hiyo barua uko barabarani nako unakopita, badala uulizwe leseni, sasa hivi unaulizwa barua ya uhakiki. Yani leseni unayo, cheti unacho, lakini unaambiwa bila barua ya uhakiki tunakuandikia notification. Pale Mbeya kuna sehemu moja inaitwa Iwambi, madereva wa maroli huwa wanasimamishwa pale kusubiriana kushuka pale Mbalizi, wa huku na wa huku. Pale Iwambi kuna askari mmoja, dada Maria, ana nyota moja, yule anakusimamisha, anakwambia lete barua ya uhakiki. Kama hauna, anakwambia anakuandikia kosa. Kosa gani? Kwa nini huna barua ya uhakiki? Kitu ambacho hakipo kwenye sheria, lakini analenga nini? Analenga rushwa. Ukimpa shilingi 5,000 10,000 anakuacha. Kwa hiyo huo ndo mchezo wake, anakusanya hela hadharani, watu tunaona, madereva wanaona hadharani Mbeya pale. Yani ni vitu ambavyo vinakera. Kwa hiyo tunaposema no election, no reform, no election, ilete maana, kwa maana lazima tufanye mabadiliko, na hicho ndo kitu ambacho hata huku kwenye uchaguzi kinafanyika kwa matakwa ya watu. Anaamua huyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anafanya anavyotaka na si alivyoelekezwa na sheria ya uchaguzi. Ukiangalia hawa maaskari wanafanya wanavyotaka, wanaelemea upande mmoja nani Chama cha Mapinduzi na si sheria inavyosema. Kwa hiyo sisi kama vijana na ambao ndo waathirika wa hili jambo kwa kiasi kikubwa, inabidi tuchukue hatua za makusudi kukomesha haya, na tukomeshe kwa maana ya kupinga uchaguzi wa bila mabadiliko, kwa sababu kama tutaendelea na hali hii, uchaguzi utakuwa ni ule ule wa miaka yote, ule ule miaka yote ambavyo tunafanya uchaguzi, hamna lolote, hamna kitu. Kwa hiyo ni bora kusiwe na uchaguzi mpaka ije tupate katiba ambayo itatuendesha katika uchaguzi. Tutaingia kwenye uchaguzi ambao utakuwa una faida kwetu. Hivi vyama vya siasa vina tamaa tu na madaraka, ndio maana watakimbilia kuingia kwenye uchaguzi. Angalia kwa mfano 2019 tumepigwa uchaguzi tukakubali. Kwa maana gani? Itakiwa tujipange mwaka huu tena tusikutane na hiyo hali. Lakini mwaka 2024 tena tumekutana na yale yale ambayo tulipigwa 2019. Kwa hiyo tumepoteza 2019, tumepoteza 2024. Kwa nini sasa tunataka tulipoteza 2019 na 2020 na alafu sasa tumepoteza 2024 na sasa tunaenda kutaka kupoteza 2025. Kwa nini tukubali wakati yanayotokea ndo yale yale? Kwa nini tuendelee kukubaliana na huu upuuzi? Kwa nini tusipambane kukataa huu upuuzi ambao unafanyika kuturudisha katika mazingira yale yale ya mtu akipewa mamlaka yeye ndo anaamua na huna cha kumfanya, huna pa kumpeleka, anafanya anavyotaka bila kufuata sheria. Kwa nini tuendelee kukubali hiyo hali?
Kwa hiyo mimi binafsi nadhani niishie hapa, lakini kiukweli inabidi tusimame, na hata hawa CCM wanaosema kwamba vijana
You want Ah, okay.
kwa nini wamepaniki? CCM wanapaniki, lazima wapaniki wakiona kuna mvutano, vijana wanataka kuamua mabadiliko, lazima wapaniki, kwa sababu wanajua vijana wakiamua wanaweza.
You have to put all.